Kuna kitu uliandika kuhusu ndoa.
Ndio.
Tuongelee kidogo alafu tuage, muda umeisha.
Sawa, karibu.
Unahisi ndoa, cheating zimezidi sana, watu wanaogopa hata kuingia kwenye ndoa. Sasa hivi vijana wengi ukimwambia bwana ndoa anaruka like maana ni matatizo aliokuwa kwenye ndoa anataka kutoka kabisa kabisa. Kwa nini watu wakioana in a very short time mara ndoa imevunjika? Kwenye ndoa hasa kuna nini na ni kitu gani mwanamke anatakiwa kufanya kuboresha ndoa yake au mahusiano yake?
Kikubwa ni mazoea. Mazoea yanasababisha madhara makubwa sana kwenye mahusiano yote.
Mm,
Yes, unakuta mtu labda kabla hajaingia kwenye ndoa, kuna vitu alikuwa anavifanya, lakini ameingia kwenye ndoa anajisahau.
mm,
Hiyo nayo ni changamoto moja kubwa sana.
mm.
Mimi nina groups za wadada ambazo tunatoa elimu hizi.
Okay. Mm,
Tulishawahi kutoa challenge. Hebu tuma message hii kwa mtu wako, alafu screenshot hii message, ziba namba ya mtu wako, tuma mtu tutajadili majibu.
mm,
Kuna watu ambao wapo kwenye ndoa walishindwa kuforward message hizo kwa wapenzi wao.
mm, mm,
Yaani message iko romantic tu unamtumia mpenzi wako.
mm,
Alikuwa mtu anahofia anakuambia mimi nikituma hii message nitaonekana leo kuna nini?
mm,
Yaani kwamba atashangaa, yaani mume wake atashangaa huyu leo ni vipi?
mm. Au anataka nini?
Sasa cheki, mtu yupo kwenye ndoa lakini kumtumia mpenzi wake message ambayo iko romantic kwake ni ngumu.
Mm.
Nadhani unaweza kuona eh?
Yeah, there is a problem somewhere there.
Yes. Kwa hiyo kuna tatizo la mazoea.
Mm.
Yes.
Mazoea ndo yanakuwa tatizo kubwa kwa hiyo.
Mazoea ni moja ya tatizo. Hii iko pande zote kwa wadada na kwa wanaume. Wakati mwingine pia hata wanaume umemwini mwanamke tayari kuna vitu unaviacha ambavyo ulikuwa unavifanya zamani.
Mm. Solution ni nini?
Ni kuacha mazoea, kuacha kuishi kwenye mazoea. Yaani kama uko na mtu basi hakikisha vile ambavyo ulikuwa unavifanya zamani unaendelea kuvifanya kila siku.
Mm. Mm.
Lovey dovey.